Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC imeahirisha kikao cha kumhoji mbunge wa Mukurwe-ini John Kaguchia kuhusiana na madai ya matamshi ya chuki. Hii ni baada ya mawakili wake kupinga mwaliko kwa Kaguchia kufika mbele ya tume hiyo, wakisema kuwa swala hilo tayari limewasilishwa mahakamani na kuendelea na mahojiano hayo kunakiuka haki za mteja wao. Mawakili hao walitofautiana na tume hiyo kuhusiana iwapo kikao hicho kilikuwa cha kusikilizwa rasmi kwa kesi hiyo au ni sehemu ya uchunguzi unaoendelea kuhusu madai ya matamshi ya chuki. Timothy Kipnusu ana maelezo zaidi.
Leo mbunge wa Mukurwe-ini John Kaguchia alitakiwa kufika mbele ya Tume ya Kitaifa na Uwiano na Utangamano NCIC kujibu madai ya semi za chuki.
Wait a minute, wait a minute.
Ni tukio lililosheheni vioja na viroja, mawakili wa Kaguchia wakisema halipaswi kuzungumziwa hadharani kwa vile kesi kuhusiana na madai hayo tayari imewasilishwa mahakamani.
Whether a matter that involves the same transaction and subject matter can be launched in two separate constitutional institutions.
Mwenyekiti wa tume ya NCIC Dr. Kefa Omae hata hivyo alisema wanatekeleza majukumu yao kuambatana na sheria.
What is wrong, apart from what you mentioned that is in court, for him to state his facts as they are from his perspective? You cannot begin responding before you read before the client why you invited the client.
Your officers and even the court did not bother to translate whatever was said in Kikuyu in Kiswahili, which is also Bantu language, if you are to use linguistics. So therefore, they have introduced other things. The meaning, translating from an African language to English is very complicated.
Wakati wa huo mbunge huyo alikosoa tume hiyo kwa kile alichokitaja kuwa kupindwa kwa ufafanuzi wa kisheria.
We have asked the NCIC to allow us to go through with the process in the court of that a determination can be made there, so that we also not subjected to double jeopardy and also.
Makamishna wa tume ya NCIC walikuwa na wakati mgumu kuelezea ikiwa Kaguchia alitakiwa kufika mbele yao kwa uchunguzi au kusikilizwa kwa kesi.
They have no rules of procedure on how investigation is to be done, no rules of procedure on how hearing is to be done.
No, no, wait a minute, Commissioner. Wait a minute, Wakili. Wakili.
Na baada ya vuta ni kuvute ya saa zaidi ya 2, kikao hicho kiliahirishwa.
We have considered all those issues and the commission said clearly that they will be doing their decision later on, and this as fast as possible.
Mwenyekiti wa tume ya NCIC hata hivyo alimpongeza mbunge huyo kwa kuitikia wito huo, akiwahimiza wanasiasa wengine kuiga mfano wake.
Do not push us to the wall and issue or seek for warrants of arrest and come for you. When it comes to hate speech and ethnic mobilization, incitement, there's no place in the now Kenya.
Timothy Kipnusu, Darubini.